Tukio lingine ambalo lime make headline sana ni la Diamondplatnumz kukutana na Baba Levo, ambapo Baba Levo alimbeba baba yake Lukuga kama yeye ambavyo anamuita kwa furaha. Na nikukumbushe tu kuanzia awe mheshimiwa Baba Levo ndo kwa mara ya kwanza amekutana na Diamondplatnumz ambaye amekuwa akisupport harakati zake siku baada ya siku. Na baada ya maneno mengi kama sintofahamu iliyokuwa inaendelea baina ya Diamond, Mbosso na Baba Levo, kwa hii video hapa ni kama kila kitu baina ya Baba Levo na Diamond kipo sawa, kwa sababu hata ukiangalia video nyingine wameposti Diamondplatnumz, Shetta, pamoja na Baba Levo wapo kwenye gari, huku Diamondplatnumz akiwapigia kampeni, wote ni washikaji zake. Baba Kaila Shetta akiwa anagombea udiwani kata ya Mchikichini huko Ilala, Dar es Salaam, lakini Baba Levo huko Kigoma. Ukiangalia hii video they are so happy, na ukisikiliza kidogo tu Diamond alichokuwa anakiongea hapa.
Jamani, niko na ndugu zangu Bile Baba, Shere shere shere.
Yeah. Okay.
Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akibariki, hawa watu watakuwa viongozi. Watakuwa.
So ukiangalia hapo Diamondplatnumz ameahidi kutoa 100% sapoti kwa wawili hawa ambao ni washikaji zake, huku akisema kwamba kiu ya wao kuwa viongozi ilianza tangu zamani. Kila mtu ameonyesha kwamba kufurahishwa na kitu ambacho Diamond amekifanya, it's like amekunjua moyo kuonyesha sapoti yake kubwa kwa washikaji zake hao, kwa marafiki zake hao. So it is what it is. Ni PMTV2. Usisahau kusubscribe, ku like, kushare na kucomment. Mimi naitwa Bessie Benny, you already know. Stay tuned.